Hata si chat za mbali, ni chat za hapa.
No, no, not you. Come on.
Nilimwambia aende home. Basi atoke hapo kwa OC, ambie Omondi aende home. Nikamtext, nikamwambia ebu rudi home. Rudi home.
No,
Akanitumia voice.
no, no.
Aloro online pok awinjoga matek.
Unaona venye alikuwa analia.
Why?
Cindy unajua chatting ana recording ya audio.
I'm listening somewhere.
Hananga hiyo time.
Nisimo nataka kabisa.
Yeah.
Mano e uamuzi na. Mano e uamuzi na. Ok anyal bedo gi nyathi ma wuon gi odampa. Ok dwa winjo wachna. Koro aamua tu mondo agol agola ijno mondo abed free. Anyalo timo gigena. Mano e uamuzi na pare.
Mimi nikamwambia aende home. So kutoka saa hizo sijui alitoa ama hakutoa. But mimi what I know, nimemuona hivi physically. Cindy changed, alikuwa na mimba. I mean there was no mtoto. Wewe ndio unajua Cindy mwenye
So you're headed to road.
Evans, utapenda uende kwa mtu na atampe na ego yako. So if you are to talk to them, ambia tu Cindy ukweli, kama watarudiana, ampe tu heshima yake. Ile siku atapata job, it's fine. They will still be happy.
But you don't remember like Cindy alisema kwa Boscan ati ni mara nyingi kama umeshamalizana na Omboka alikuwa anaenda anapiga magoti kwa King akimwomba msamaha.
That's my opinion.
Alisema behind the curtain she used to perform wifely duty for
Sasa then walifanya vibaya, walikuwa wanafanya vibaya both of them. Kama walikuwa wanarudi wanaambiana msamaha, wanapigiana magoti, they should not. Hiyo mboka walienda is the wrong thing. Because leo ukuje upige magoti, kesho nipige magoti, kesho kutwa nipige magoti, surely
But sasa King alikuwa na option ya kusema hataki hiyo boka yenye walikuwa anapiga na Cindy kama ilikuwa inamuaffect.
it becomes toxic.
Angemwambia tu.
Sasa hatuwezi jua sisi wote wawili. We can't know what triggered, what happened between the two of them. Ndio ifikie mahali ilifika.
But usikii ati
Cause hapa hata iko beyond hao watu wawili, kuna mtoto alikuanga involved hapo, at least wangeconsider huyo mtoto kuliko kuweka mambo yao in between an innocent child.
Yes, they should consider the kid too.
But usikii King alikuwa anapata pesa, alafu akipata hiyo pesa sijui ati alitumia Jenny 15,000, ati alikuwa anatumia tu wanawake pesa nyuma ya mgongo ya nani ya Cindy. Alafu napata Jenny anaenda anafungua live, anaanza kuongea sarcastically, watu wenye walikuwa wanashikanisha walikuwa wanajua kumbe anaongelea Cindy.
Evans, you just talk to your sister, just check on her and then just talk to her.
Mmemaliza?
Yeah, thank you.
Why you so hard on me?
Haya.
Yeah. Can you?
It's good sometimes kupea watu opinion, waongee opinion yao. Pia wao wamesema tu opinion yao, si ndio? Mimi pia niko na opinion yangu.
Okay.
Wewe penye umekaa hapo pia uko na opinion yako.
Why are you such a Why you giving me the chance to love you?
Kila mtu ako na opinion yao, si ndio? Sasa mnangoja opinion yangu.
You know I'm a person.
Opinion yangu ni ukweli.
I wouldn't tell you that I have a wife.
Unaona? Opinion yangu ni ya kwanza, King Master na Cindy kupatana.
Number one, hawakupatana kwa njia ya kupendana hawa wawili.
Trust my words.
King Master alienda kuombwa pesa ya supper, akapeana.
At least get to know each other. Then if you trust me in time, then accept it.
King Master akakutana na demu kwa club, wamelewa, wakaenda wakalaliana. Kumaanisha alikuwa maybe hata na at the same time King Master anadate Jenny mmoja. At the same time huyu Cindy pia anataka mtu mwenye anampenda. So it was a love that this man didn't love Cindy. Cindy give love excess, na kuona huyu mwanaume ako shagala bagala akamshikilia, na kumshikilia njia yenye Cindy angemtumia kama content creator ni kuchapa na yeye content. Unaona, ingawa hata uni at break kuna pesa nikuwe nimebaki nayo. Na huyu mwanaume pia akapiga hesabu, akaona wewe unanitumia kwa kupata pesa, wacha nikupee wrong advice, nijifanye na kupenda zaidi, twende tununue gari. Si wameenda wakanunua gari. Mwanaume ameona ili ni kupunish na kuacha na hiyo gari. Unaona, nitakuprovoke maybe siku moja ufanye kitu yenye at least nikipeana kwa public, the public will sympathize with me. Unaona, that is what has happened. The public has sympathized with King Master now. Cindy is amewekwa kwa ile position King Master alikuwa na ana plan. Amemweka kamwacha kwa kona ingine hapo hivyo.
Smiley.
Either utafute njia yako urudi kwa contract yako na uendelee na mboka yako, ama ukiwa pia lazy utaanguka zaidi.
Why smile? Maybe
So saa hii ndio
I'm just lying down.
ile place yenye Cindy yako kwa ratili.
You okay?
Asiposimama na imani yake na vitu zake vizuri kuplan, she will make bad decision na itamaliza kabisa, inaweza cause hadi death
Yeah. I think so.
asipopata mtu wa kumuongelesha vizuri.
If I don't, I can get it.
Unaona, huyu kijana alienda hapa hakuenda kwa njia ya mapenzi.
Let me say.
Unaona, juu amekuanga na sijui Jenny sijui nani, akakaa kwa Audrey mwenyewe, Audrey mwenyewe ana complain analeta wanawake, the same same Audrey ana complain huyu mwanaume handi job, the same same Audrey anasema huyu mwanaume kuna yale vitu zenye haziendani, hazikuwa zinaenda vizuri, zenye zinafanyika kwa Cindy na Audrey mwenyewe anadhihirisha ni ukweli.
I know, but I don't know the exact Yeah. Okay, let me. You're welcome, baby.
Unaona, Cindy was desperate and confused. Remember, pia anataka aonyeshe Don Gray, Cindy mwenyewe anataka aonyeshe Don Gray she can move on, you know, she's capable. Unaona, sasa kwa hiyo njia Cindy got the wrong person. Na the wrong person pia alikuwa kwa ile hali ya maybe ameona amekaa kwa nyumba ya Audrey mara mingi, he need to shift a location ya kuishi. So of course utakuwa humble. Juu kuna vitu zingine huwezi niambia wewe ni mwanaume, Cindy anakupado kwa kamera hata kama ni content. Kuna vitu tutamwambia, hey, hata kama tunachapa content mke wangu, but ulikuwa unapata huyo mwanaume na give, anapeana tu, akutuo yoyo, hawezi juu alikuwa anajua. So the whole game, it is real game, but watu wanacheza na akili yao ni akina nani? Nyinyi. Ya kwanza ma sponsors, ya pili watu wenye hawajui kuelewa kitu. The whole game it was planned and the key master of this is King Master. Yeye ndiye alikaa tu akaangalia maisha yake akasema, kwa Audrey nimekaa, hey, nimekaa sana. Yenye sasa huyu msichana maybe anaanza sasa kucomplain. Juu walikaa yenyewe walikaa. Na Audrey has been complaining. Audrey alikuwa anasema, nilisikia Audrey keenly akiwa kwa live yangu akisema huyu mwanaume hakukuwa anaenda anaamka. Audrey alikuwa anasema King Master alikuwa anaamkanga saa 5, Cindy ana complain King Master alikuwa anaamka saa 8. Sasa I think that laziness imetoka kwa mahali alikuwa anafanya kazi, alikuwa amezoea hiyo maisha yenye anakaa, anafanya kazi kidogo na anapata pesa. Au ungemuona baada akikuja live anachambana na kila mtu, ako kwa nyako, anacharaza Peter Kioi baada akiwa huko majuu, unaona? So time amekuja hapa ameona like hii time ya social media iko, but kuna bills. Unaona? I've used my money. Juu King Master Hata relationship unakumbuka hapo awali, hapo tukianza anza, King Master wakianza na relationship na Cindy, nilipinga. Juu huyu ni mtu mwenye nilikuwa najua mimi natembeanga kwa Ojawa. Mnajuanga usiku silalangi. Ani ajawa niko kwa hizi club, nilikuwa nakutananga na huyo mwanaume huko. Unaona? Na si mara moja mara mbili. Sa nilicomplain, nilikatanga kabisa, nikasema kama huyu ndio, lakini dada yangu akaniambia aje, mimi niko na bibi, alinijibu vibaya, so I had to pull back and agree because of my sister. Yenyewe tunaangalia huyu kama huyu amekubali, huyu sister yetu pia tunajua udhaifu yake, tunamwangalia tunasema hey, kama huyu amekubali huyu, si basi waende. Juu tukijaribu kumchanua tukimwambia mahali unaenda ni pabaya, sisi ndiye anarudi anatutusi. Unaona? Unaona? Mimi nilipinga hii ndoa kutoka awali, nilipinga hii ndoa, nikasema tu hii ndoa italeta shida hapa mbele. I wasn't seeing the moment at that time. Nilikuwa naangalia mbele, their future, because I know my sister. Sister yangu naye najua. Huyo najua kitu inamuogopesha, najua kitu inamweka chini, najua kitu inamuinua, najua kitu inamjenga, najua kitu ukitumia ataelemika kama Cindy. Huyu namjua, huyu ni siri yetu. Juu hata mimi nimemlea. Unaona? Huyu najua udhaifu yake. But this stranger sikukuwa namjua vizuri. Juu kwa njia, hata kama nilikuwa namjua, njia yenye nilikuwa namjua nayo haikukuwa njia ya uzuri. Juu ya kwanza namuonanga kicharazana TikTok. Number 2, why mbona amekuja hapa na akakuwa humble? Akakuwa humble is not, you guys don't know King Master. King Master akiongea hivi, akianza kukutusi, akinguruma, huyo mwanaume unaweza toroka kama hujakutana na yeye kimwili. Unaona? Kama huyo mwanaume hujakutana na yeye, you know King Master alitusingi Peter mpaka Peter kanyamaza. Peter Kioi alitulia. Alitulia. Nyinyi watu hamjui kitu, labda mnaona na and Nyako, na hata Nyako aliwaambia, kama Nyako mwenyewe, Nyako aliwaambia, you don't know that King Master. You don't know. You don't know completely. You don't know. Sasa nyinyi watu wenye wamemjua kwa hii njia ya Cindy hawamuelewi. Hawamuelewi, hawamjui hata juu maybe hawa ni watu wenye wameshindanga wakisympathize na Cindy, they understand Cindy the way you are. Unaona? Unanisikia? Hawa ni watu wa Cindy. Sasa unajua amekuja, hawa watu wa Cindy ndio wame brainwashiwa tena, wanamsupport. Unaona? Ukiwa na akili utajua, na usipokuwa na akili hautatulia ili unisikie. King ako na matusi yenye hata Cindy mwenyewe hawezi fikia. Akiamua sasa anataka kutusi Cindy, anaweza tusi Cindy mpaka aende alale. Nyinyi mjuangi mbona anaitwa King Master? Mbona alijiita hiyo jina? Huo mwanaume ana nguruma. Unaona? Unasikia? So kama wewe nisikia, wewe enda kwenyu. Yeah, juu hata you guys don't know those people. So those people wamepatana content creator and real life pretender, like real survivor. King Master is a survivor. He can survive in every environment, iwe ya umaskini zaidi, iwe ya utajiri zaidi. That guy can survive. He's a survivor. He knows how to play things. He knows. He knows. He knows how to play things. Nyinyi mnaweza dhani Cindy oh nini nini. That guy is ameacha Cindy mahali pa isipokuwa wisdom na good planning itaenda imalize Cindy. Wewe huwezi elewa. Yeah, huwezi elewa. Saa hii ndio umeona King ako na matusi na uko kwa follow back yangu. Wewe hata ujui anything, hata ukiulizwa jina ya King ya ID ujui, na uko na kierere kwa comment section.
Ni mimi umekuja kunisikiza ama wewe ndio umeleta opinion yako? Mbona sijakupandisha juu? Yo. Kwani unatuambia nini? Wewe kama uelewi endo ufungue baba shop. Uanze kunyoa watu. Yes. King anajua kitu yenye alikuwa anafanya. And you trust you guy. Mimi venye nimejua Cindy, Cindy amechezwa. Cindy amechezwa. Cindy amechezwa. Cindy amechezwa. Cindy amechezwa. Cindy amechezwa vibaya sana. Ni nyinyi mmeniuliza. Sasa uko kwa follow back Julie. So who is a fool? Who is a fool? Cindy ndiye amechezwa. Hata kama alikuwa main character. Remember hata characters wanachezwa bwana. Ya amechezwa kwa ground, behind the camera, planned. Cindy mchawi, wewe enda upeleke uchawi yako huko. Wewe ushaona mchawi mwenye ako TikTok? Kama Illuminati ndiyo ilifungwa juu ya nini? Everything is expensive, hadi uchawi Cindy cannot afford that. But sisi kama Team Evans tulikataza Cindy. Tulimwambia wewe mwanaume, akakuja akatutusi, akatusi mpaka wazazi.
Hello.
Juu tulikuwa tunamzibia vitu zenye walikuwa nayo. Bro, nakushukuru. Sawa sawa, haina noma. Yeah. Tulimuona. Tulisema, tulipinga huyu jamaa sana. Ye mwenyewe hakusikia, ikaenda mpaka to an extent akatutusi. Unaona? Sasa pia asiposikia saa hii, asiposikia kitu yenye nilimwambia, mimi nitanyamaza, I'll just pull back because you don't have to force anybody, si ndio?
Wamiya Ora ni gochne Bible. Ana remind ni gochne Bible.
Yeah. You don't have to force. Saa hii ako mahali pabaya, asipotumia akili na vitu zenye tulimwambia. In fact, vitu nilimwambia, tushamuona, tushamwambia. Tulimuona ya kwanza akatutusi. Yeah. Saa hii naye amerealize akakuja aka yeah. Sasa kazi yenyu tu mimi nawaombea tu, mumuombea kwetu akuwe tu atumie akili. Akitumia hiyo akili yenye alikuwa nayo na yenye nilimuongeza iko sawa. But mambo ya mtoto I don't know juu mimi naongea tu kipato, mimi najua. Wewe pia unajua, wewe unajua yenye umesikiza, mimi nimejua yenye nimeona na yenye najua yenye niko ya ukweli. Jana alinipigia simu. Mimi hata nilikuwa nadhani maybe ako live. So kunipigia simu akaniambia, "Hey Evans, siwezi kaa, King ananionyesha madharau."
Why love?
This exact words aliniambia. King ananionyesha madharau ingawa hata tumeachana. Mtu aonyeshanangi madharau hivyo. Imagine alikuwa ananiambia Cindy must go, anatusi matako yangu live. Mimi tangu tuachane sidhani kama nimemtusi.
The baby is born angry and
Hivyo ndio Cindy aliniambia, nikasema oh. Nikasema, nikamuuliza juu alini video call na alikuwa
the baby is born angry and hates my life.
amefunga kitambaa kwa kichwa hivi kama Muislamu. Nikamuuliza na uko wapi? Sema na uko si ameenda kutoa mimba ya mtoto. Nikamwambia niko mahali, ngoja kidogo. Nikamcall back, akushika tena, nikamcall, akaniambia ati anataka, nikamtext.
Nothing.
I think wapi simu yangu? Nikamtext. No. Yeah.
No.
Hata si chat za mbali, ni chat za hapa.
No, no, come on.
Nilimwambia aende home. Basi atoke hapo kwa OC, ambie Omondi aende home. Nikamtext, nikamwambia ebu rudi home. Rudi home.
No.
Akanitumia voice.
Aloro online, pok awinjoga matek.
No, no.
Unaona venye alikuwa analia.
Why?
Cindy unajua chatting ana recording ya audio.
Oh, I'm listening somewhere.
Hananga hiyo time.
Nisimo nataka kabisa.
Yeah.
Mano e uamuzi na. Mano e uamuzi na. Ok anyal bedo gi nyathi ma wuon gi odampa. Ok dwa winjo wachna. Koro aamua tu mondo agol agola injno mondo abed free. Anyalo timo gigena. Mano e uamuzi na pare.
Mimi nikamwambia aende home. So kutoka saa hizo sijui alitoa ama hakutoa. But mimi what I know, nimemuona hivi physically. Cindy changed, alikuwa na mimba. I mean there was no mtoto. Wewe ndio unajua Cindy mwenye
So you're headed to Rosie's place or
Cindy wakati alinunuanga gari alisema alinunua gari ile ya kwanza. Hakusema mpaka wakati yeye mwenyewe ndiye akakuja akasema.
you're headed to your place or Rosie's place?
So Cindy can tell you anything. Don't be trusting with everything yenye nakwambia.
Okay.
There is the truth na I mix na lie so that upate kitu ya kusema.
I'm done. Why?
Haya, nimemalizana na watu story na Cindy. Mtu yote mwenye anaongelelea, nimejibu swali zenye mmeuliza yote. Turudi kwetu sasa.
Do you see me?
Mtu yote mwenye ataongelelea tena mambo ya Cindy, kanyaga block huko. Hapa wamepanda request sana. Yeah.
Do you see me?
So sisi pia tunasema kitu yenye tunajua na kitu yenye tunasikiza.
Okay. It was your phone, not mine.
Ukiniuliza na kujibu. Sawa? It's not like
It was on your side, not my side.
sasa nyinyi wote mnataka nini shwari?
You're out in the sun.
Yes, Babi, unakuja ya kwanza una mute kwa live yangu. What is your intention?
Mambo Evans,
Poa sana.
nilikuwa nataka tu kukugotea.
Asante. Nimepokea.
Sawa.
Haya. Haya, Judith. Judith.
Sasa Evans,
Poa.
uko aje?
Niko poa. Nyinyi wote sidhani kama mko na kitu ya kusema. So wacheni kutuma request. Chairman, how are you? But tukiangalia vitu,
You're my woman.
Hello?
You belong. You belong to me.
Oh, sawa. Nakupanga shortly.
hebu ngoja, kuna mtu anasema hebu mtap tap tufike 20K.
Sawa.
Kwa mali safi huwezi panda hivi. Mimi nawapandisha.
No, no,
Nilikuwa na kitu ya kusema. Sasa nawapandisha na muongei.
I'm not bored because of you. No.
Na muongei.
Evans, mambo.
Poa.
Yo, listen, I'm not bored.
Mimi nataka kukushukuru haki Evans, uliniokolea ile siku ingine hapo. Unanikumbuka kweli?
I
Tulikusaidia na nini?
Mimi ni yule chama mwenye nilikupigianga simu ukanitumia panji na kushukuru sana Evans.
Ya watermelon.
Hapana, ile siku nilikuwa nakwambia nilikuwa nataka pesa ya rent ukanitumia panji juzi.
Oh, ulilipa nyumba?
Nililipa utoto kama siku mazaa lakini nimecharibu iliniokolea by the way.
Haina noma, haina noma.
Nakushukuru bro, nakusupport niko hapa tu na wewe.
Sawa sawa, haina noma.
Sawa.
Haya. Guys, that is Waziri.
yeah,
Haya, haya, haya. Jazz.
I'm sorry.
Wow.
Mambo. Ino kidhega live.
No,
Ni wewe.
haitaka nalala.
Ni wewe.
Eh,
Nango.
nitawaambia nini? Yeah, nitawaambia nini mimi?
So Evans, continue with that heart. Be blessed. Okay.